Kwa mujibu wa malengo 17 ya maendeleo endelevu yaliyowekwa na Umoja wa Mataifa katika kuhakikisha mwaka 2030 yanafikiwa, lengo mojawapo likiwa ni kupambana na mabadiliko ya tabia nchi na athari zake, ambapo sababu kubwa ikiainishwa kuwa ni ukataji wa miti ovyo. Na kwa mujibu wa takwimu zilizotolewa na shirika la chakula na kilimo FAO, zaidi ya ekari 178 za misitu imepotea, ambapo bara la Afrika limeonekana kuwa ni kitovu cha upotevu wa misitu duniani, ikifuatiwa na bara la Amerika ya Kusini. Mbali na juhudi za Umoja wa Mataifa katika kupambana na mabadiliko ya tabia nchi na athari zake, serikali na taasisi binafsi nchini Tanzania zinaendeleza mapambano dhidi ya uharibifu wa mazingira ili kujiweka mbali na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Desemba 19, 2022, Makamu wa Rais wa Tanzania Dr. Philip Mpango akiwa mkoani Iringa alipokuwa akifungua kongamano la wahariri na wadau wa uhifadhi wa mazingira, alionyesha kusikitishwa kwa kutajwa kwa baadhi ya viongozi wa serikali kwamba wanahusika kwa namna moja ama nyingine kuharibu mazingira.
Matatizo haya sisi wote tumechangia, lakini nataka kuanza kulisema kundi moja ambalo nataka tena nitumie nafasi hii kuwataka, maana sasa tumeshawaomba, tumeomba, tumeomba, sasa tunawataka. Na hili ni kundi la viongozi, bahati mbaya sana. Kwa hiyo wapo baadhi ya viongozi ambao kwa maslahi binafsi wanachangia sana kwenye uharibifu wa mazingira.
Na hapa huwezi kumweka mbali kijana wa Kitanzania Mrisho Mabanzo, jina lake la sanaa ni Mr. Tree, ambaye ni mwanaharakati na balozi wa mazingira kutoka ofisi ya makamu wa rais nchini Tanzania. Mabanzo ameamua kutumia sanaa ya vazi lake lenye muonekano wa mti kufikisha ujumbe kwenye jamii juu ya uharibifu wa mazingira na athari zake. Anaeleza ni kwa namna gani janga la uharibifu wa mazingira hasa kwenye mikoa inayozungukwa na migodi, hali iliyomuibua na kuamua kupaza sauti.
Swala la uharibifu wa mazingira ni janga la kidunia. Ni kitu ambacho kwa mtu anayefuatilia ni jambo la kidunia. Lakini ukiangalia kwa tathmini hapa kwa hasa mikoa yetu hii, unaweza ukaona Kigoma wanaharibu mazingira, Tabora ndo sana, hasa masuala ya tumbaku na nini, Katavi huko kuna misitu ambayo inalala kwelikweli, lakini hata ukanda huu pia wakanda ziwa ni mwingi sana. Ukienda Magu, ukienda Geita ndo kabisa, kwa sababu Geita kuna migodi kule, watu wanakata sana miti na nini. Kwa hiyo uharibifu ni vitu ambavyo vinaonekana, kwa sababu ndo maana nikasema kwamba mimi kuna vitu naviona. Nimeona misitu mingi imelala chini, miti mingi imelala chini. Hiyo ndo sababu iliyonifanya kwamba nione namna ya kuhamasisha nikiwa kama mti. Kama ndoto ilitokea tu usiku, majira kama ya saa 9:20 hivi nimekurupuka kwenye ndoto. Ilikuja ndoto kama inaniambia namna ninavyoitafakari miti ingekuwa binadamu ingesema nini kulingana na namna inavyokatwa. Sasa nikawa najaribu kufikiria kwamba ni namna gani miti itazungumza sasa. Kwa sababu tumeona jamii kubwa, taasisi, watu wengi wanahamasisha kwa kumwambia mwenzake usikate miti. Lakini nikaenda mbali zaidi kwa kufikiria kwamba hivi itakuwaje kama miti, kwa namna ninavyoona miti maeneo mengi sana imekatwa, ile miti ingekuwa binadamu ingekuwaje? Sasa hivi maana yake hata kwenye jamii yetu wakiondoka watu watano, ile eneo linaonekana kama limeshakuwa hatarishi zaidi. Hatua za stahiki zinachukuliwa. Sasa nikajaribu kufikiria namna ninavyoona miti ilivyolala chini, laiti kama ile miti ingekuwa ndo binadamu, yani ingekuwa ni habari kiasi gani? Yani watu wangejadili vitu vingi sana na hatua zingechukuliwa kwa umakini sana. Kwa hiyo nikasema okay, hebu ngoja nifikirie namna ya kuja kama mti kuambia binadamu the way binadamu wanavyotuchukulia sisi miti na namna sisi tulivyo umuhimu, afu binadamu namna anavyochukulia mti kama sio kitu muhimu. Kwa hiyo ndio maana nikasema okay, nahitaji kuja na muonekano unao display mti.
Pamoja na kuamua kujitoa kufikisha ujumbe kwa jamii huku akiwa na muonekano wenye vazi la mti, kuna baadhi ya watu humchukulia kuwa huenda ni shida za muda mfupi.
Mimi naiona sana kwa sababu hata watu wakikuita sehemu wanakuita Azifu, wanajua sasa akivaa hivi ana shida labda na 50,000 ile ya kula nini, Kitu ambacho sio kweli.
Kwa ile wewe inakukata kabisa.
Yeah, of course inaniumiza sana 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 na inanifanya ni siwezi kukata tamaa kufanya kwa sababu naona tu ni mitazamo yao. Lakini so far inaniumiza sana. Inaniumiza sana kuona kwamba kwa nini haujaona cha ziada ndani yangu? Yaani wewe ukaona kwamba mimi nina shida ya 50,000 20 tu ya kula. Hicho ni kitu sikipendi. Yaani sikipendi na Yaani sitamani hata mtu aniite kwa sababu hiyo. Mimi na vision kubwa zaidi ya, yani kwa Mr. Tree mpaka sasa hivi niko kwenye theluthi ya idea ya vitu ambavyo natamani kuvi-explain kuhusiana na umuhimu wa mazingira. Ya, lakini watu hawaelewi, wanachukulia kwamba ana shida za muda mfupi, tukimpa laki accommodation nini hivyo atakuwa amefanya, lakini hapana, tunapambana na jambo kubwa sana la janga la kidunia. Sifanyi kwa sababu ya shida. Ya, nafanya kwa sababu ya mapenzi. Nafanya kwa sababu ya kushinda kile ambacho tunakipigania. Kuthamini hivi ambavyo tunavifanya sisi, watu hawataki kuchukulia kama ni shida, kama mimi nina shida ya kula, labda nina shida ya nini.
Kwa kuwa ni balozi wa mazingira, ofisi ya makamu wa rais ambaye amekuwa akitoa elimu kwenye jamii, mashuleni na vyuoni, bado anaona kuna haja ya watu maarufu kuyazungumzia zaidi mazingira.
Ndio maana hata natamani watu wengi kwenye sanaa wawe wazalendo, watumie sanaa yao kwa ajili ya impact. Leo hii tunamuona kama Steve Nyerere ni kiherehere, si ndio? Lakini ukimzamia deep ule jamaa kiuhalisia ana uzalendo ndani yake. Ndio maana anaamua kujisacrifice kwa sababu ya watu wengine na nini. Ila ukimwangalia kwa namna nyingine unamuona kama kiherehere fulani ni mtu ambaye, lakini ule ndio uzalendo. Watu wananiona kama kituko hivi nikiwa kwenye Mr. Tree, kama nimekosa shughuli ya kufanya, kama nini, hapana. Lakini ile yani najisikia amani zaidi kwamba okay, sina elimu kubwa sana, lakini kama nimetoa mzigo fulani wa kuisaidia nchi kwa namna moja ama nyingine. Hata rai yangu tu kwa wasanii watumie hiyo nafasi. Yaani kwamba tuna wigo mpana. Tunaona rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa balozi, tunaona ni kinara sana kwenye kuhamasisha masuala ya mazingira. Anatumia nafasi yake kama rais kuhamasisha. Kwa hiyo na wenyewe wakibeba ule mzigo kama anavyobeba rais, automatically tutakuwa tuna uelewa mkubwa sana. Kwa sababu hapa tunachogombania hapa ni kubadilisha fikra na mitazamo ya watu. Kwa sababu mtu anaishi ameshazoea kwamba mimi nimezoea kukata tu miti. Sasa ile ni fikra zake na mtazamo wake, yeye anajiona yuko sawa. Lakini tukirudi kwenye kuangalia kwamba kile anachokifanya sio sawa, kazi yetu sisi sio kumlaumu, ni kuibadilisha ile fikra yake kwa kumpa elimu kwamba bwana, hicho unachokifanya sio sawa kwa faida ya kizazi chako, kwa faida yako mwenyewe na vitu kama hivyo.
Unapokutana na mtu ambaye pengine anaharibu mazingira, yani nafsi yako huwa inakutuma nini yani, au unajisikiaje?
Kwanza hata juzi tu nilikuwa kwenye gari, mtu mmoja akatupa kitu. Nilitamani tu overtake lile gari afu lisimame, nijaribu kumwambia the way anachokifanya kama sio jambo la kistaarabu. Mimi nikiona mtu ambaye hajali mazingira, hatunzi mazingira, namuona hajui anachokifanya. Muona hajui anachokifanya na hakifurahishi, kwa sababu kuna mtu anaweza akapenda kukaa kwenye kinyesi au kwenye taka au kwenye nini. Kwa hiyo mtu akipenda namna anavyojipenda yeye na akapenda mazingira, anaweza akaishi kwenye mazingira mazuri zaidi.
Okay. Unadhani ni mbinu gani mpya sasa baada ya kuona kwamba bado kuna elimu of course inatolewa na vyombo vinajitahidi sana katika hilo kusimamia, lakini bado kama message hivi inatakiwa iendelee kutolewa, kwa sababu sio kitu kigeni kuona mtu labda amekula ganda, ameshakula ndizi then analitupia, anatupa yani ovyo tu. Njia gani ambazo unatamani kuja nazo katika kuhakikisha kwamba watu wanaelewa hasa kwamba mazingira unatakiwa uishi nayo kwa namna hii?
Tutamuona Mr. Tree kwenye maeneo yote. Tutamuona akihamasisha maeneo yote, kwa sababu kuna dunia kubwa, generation hasa hawa watoto wadogo wanaokua, ndo tunahitaji kuwazalisha waelewe kuhusu umuhimu wa kuhifadhi mazingira, kwa sababu hao wakija kuwa wastaarabu ndo watasaidia hata kuwaelimisha wengine na vizazi vyao vinavyokuja pia.
Swala la balozi limekuja baada ya wewe kujitambua kwamba unahitaji kuwa kujitambulisha kama mti, ama wao kama walikuona baada ya lile vazi ndio maana wakakupa balozi. Though pia tunafahamu serikali imekutambua pia kwa namna hiyo, ofisi ya makamu wa rais I think, sio?
Siku ya mazingira duniani ndo tarehe yangu ya kuzaliwa mimi. Nimeenda Dodoma, nikahamasisha masuala ya mazingira kule kwa kiwango kikubwa sana. Baada ya hapo nikaendelea tu kuhamasisha. Haikuwa rahisi hata kwa mheshimiwa waziri kuniteua kwa hapo hapo. Ikampendeza, akaona okay, umeniridhisha kukuteua kuwa balozi wa mazingira ofisi ya makamu wa rais. Basi akanitumia barua official, nikawa balozi. Kwa hiyo akanielekeza utahamasisha kanda ya Ziwa huko ambako ndo nyumbani sasa Mwanza hapa.
Na pamoja na yote hizo harakati zako ambazo umezifanya mpaka sasa hivi, kwamba unatamani mtu akikuona atambue nini yani juu yako?
Swali gumu afu swali zuri pia. Na mimi natamani mtu akiniona aone umuhimu wa kuhifadhi na kutunza mazingira. Yaani akiniona tu aone kwamba kuna haja ya kutunza mazingira. Kwa hiyo namshukuru sana Dr. Jafo kwa kuniona kwa nafasi kubwa na ofisi ya makamu wa rais kwa ujumla kwamba ninaweza kuhamasisha.
Unatamani bado kuendelea kujiona wewe, ama unatamani kuwa na team nyuma kwa ajili ya kupush jambo lako, ama unapokwenda mahali watu wajue kabisa kwamba Huyu ni Mr. Tree na yuko na timu yake na anahamasisha kitu fulani, ama bado unajiona kuwa wewe tu?
Hapana. Unajua hata ukiangalia asilimia kubwa ya sisi wa Tanzania hatupendi kusoma. Kwa hata ukimwandikia mtu meseji kubwa sana tena yenye kusikitisha sana kuhusiana na uharibifu wa mazingira, hachukulii umakini sana wa kusoma. Natamani Mr. Tree awepo kila mkoa, natamani Mr. Tree awepo mashuleni, natamani Mr. Tree awepo kila nchi hapa Afrika na ikiwezekana dunia nzima. Tukikaa sehemu tunakutana tunajadili as tree kwamba why binadamu anatufanya hivi. Hawezi kuwa tu Mr. Tree peke yangu mimi, siwezi kutosha. Mr. Tree ni taasisi ambayo itakuwa na kizazi kingi. Itahakikisha kwamba jamii inaelewa kuhusu mazingira kwa namna yoyote ile.
Mrisho Mabanzo anaeleza kuishi kwake imegeuka kuwa ni mazingira, iwe mchana ama usiku. Kazi yake ni kuihamasisha jamii juu ya utunzaji na uhifadhi wa mazingira.
Yaani mimi sasa hivi sifanyi jambo lolote tofauti na mazingira. Yaani nasoma mazingira, nakula mazingira, ukiangalia mambo yangu yote ya kwenye simu yanahusu mazingira. Yaani nazungumzia mazingira. Yaani nimekuja kuona mazingira ndio maisha ya mwanadamu halisi. Kwa hiyo ukiyawekea nguvu mle ndani inaweza katia masa kubwa sana na tukapata impact kubwa. Hatujapata athari kubwa sana kama Watanzania, lakini kuna hatari kubwa iliyopo. Nchi za wenzetu hali ni hatari, lakini ukiangalia kwetu huku hali sio nzuri pia. Kwa hiyo tuna haja ya kuchukua tahadhari mapema kwa kuhamasishana, kwa sababu wote tumeharibu, lakini wote pia turejeshe basi, maana hakuna haja ya kumlaumu mtu.
Naitwa Dula TZA.